Leo karibu endelee kujifunza, na hapa tunaangalia marudio ya somo la 61 mpaka somo la 65, revision 61 to 65, revision 61 to 65. Na haya masomo matano ni miongoni mwa masomo ambayo yako katika mfululizo wa masomo ya passive voice, kauli ya kutendwa. Kwa wewe ambaye umefuatilia haya masomo hautapata changamoto tunapofanya marudio haya, lakini kwa wewe ambaye haujapitia haya masomo, basi tutapitia somo moja baada ya lingine na utaona ni kitu gani utarajie kukipata katika masomo haya matano. Haya masomo ya passive voice ni miongoni mwa masomo ambayo ni ya muhimu sana kujua kwa mtu ambaye ana nia ya dhati ya kujua Kiingereza vizuri. Kwa hiyo tutapitia somo moja baada ya lingine na tutaona ni nini kilikuwa kinapatikana katika masomo haya kwa wewe ambaye ulishayapitia, lakini pia tutaona ni nini unatarajia kukipata katika masomo haya kwa wewe ambaye bado haujapitia. Kwa hiyo tutaangalia somo moja na kila somo litakuwa na mfano mmoja tu. Tutakuwa tunaangalia mfano mmoja kwa kila somo ili kujikumbusha. Tuanze moja kwa moja na lesson 61, somo la 61. Lesson 61 ilikuwa ni passive voice kwa upande wa simple past tense. Simple past tense, wakati uliopita hali ya kawaida au wakati uliopita hali rahisi. Tuangalie ni nini kilikuwa kinapatikana katika somo hili. Na mfano wa kwanza ulikuwa na sentensi ambayo iko katika hali ya kawaida, lakini sentensi hiyo pia tunaipeleka katika kauli ya kutendwa. Hii ni kauli ya kutenda. Hii ya pili ni kauli ya kutendwa ambayo ndiyo passive voice, ambapo ndipo somo la msingi lilipo, somo la 61. Example 1, my friend gave me money. My friend gave me money, inayomaanisha rafiki yangu alinipa pesa. Rafiki yangu alinipa pesa. My friend gave me money. Tunaibadilisha hii sentensi na kuwa I was given money by my friend. I was given money by my friend, inayomaanisha nilipewa pesa na rafiki yangu. Nilipewa pesa na rafiki yangu. My friend gave me money, rafiki yangu alinipa pesa. I was given money by my friend, nilipewa pesa na rafiki yangu. Kwa hiyo kauli ya kutendwa kwa upande wa simple past inakuwa iko katika mtindo huu kwa upande wa kiwakilishi I. Utakapoenda katika somo husika utajifunza kupitia viwakilishi vyote. Na ili kupata hili somo unaandika tu somo la 61 Kiingereza cha kuongea, na 61 unaiandika kwa namba kama ilivyo hapa. Somo la 61 Kiingereza cha kuongea, utakapoitafuta YouTube utapata somo husika. Kwa utajifunza kwa kina. Twende katika somo lingine ambalo ni lesson 62. Somo la 62, lesson 62. Na katika lesson 62 ni passive voice ile ile, lakini hapa ni kwa upande wa past continuous au past progressive tense. Past continuous or past progressive tense inamaanisha wakati uliopita hali endelevu au wakati uliopita hali inayoendelea. Wakati uliopita hali endelevu au inayoendelea. Na mfano wetu ulikuwa uko hivi. Number 1, she was writing a job application letter. She was writing a job application letter, inayomaanisha alikuwa anaandika barua ya kuomba kazi. Alikuwa anaandika barua ya kuomba kazi. Kwa namna nyingine, alikuwa yuko anaandika barua ya kuomba kazi. Kwa unaweza kuangalia hasa upande wa alikuwa yuko anaandika barua ya kuomba kazi, ndipo watu wengi Kiswahili hicho wanakielewa kukitofautisha na sentensi nyingine. Maana yake ni wakati ule ule ambapo kitu kingine kilikuwa kinaendelea, yeye alikuwa anaandika. Alikuwa yuko anaandika. Kwa alikuwa anaandika, lakini kwa maana kwamba alikuwa yuko anaandika kwa wakati ule, wakati kitu kingine kinaendelea. She was writing a job application letter. Alikuwa yuko anaandika barua ya kuomba kazi. Kwa mfano, unaweza kusema she was writing a job application letter when I arrived. Inamaanisha alikuwa anaandika barua ya kuomba kazi nilipowasili. Ikiwa na maana kwamba wakati wa kuwasili yeye ndipo alikuwa anaandika barua ya kuomba kazi. Maana yake kile kitendo cha kuandika barua ya kuomba kazi kilikuwa kinaendelea wakati kitu kingine kinaendelea ambacho ni mimi kuwasili, when I arrived. Na sentensi hii tunaweza tukaibadili na kuifanya kama hii hapa. Kwa hiyo ikawa a job application letter was being written by her. A job application letter was being written by her. Inamaanisha barua ya kuomba kazi ilikuwa inaandikwa na yeye wa kike, her, kwa sababu huku sentensi inasema she. Kwa hiyo a job application letter was being written by her, barua ya kuomba kazi ilikuwa inaandikwa na yeye, au pia barua ya kuomba kazi ilikuwa iko inaandikwa na yeye. Iko inaandikwa na yeye, manake wakati kitu fulani kinaendelea, barua ya kuomba kazi ilikuwa iko inaandikwa na yeye. Kwa namna nyingine ilikuwa inaandikwa na yeye. Twende katika somo lingine ambalo ni lesson 63, na yenyewe ni passive voice pia, lakini hii Ni kwa upande wa past perfect tense. Kwa past perfect tense tutaangalia passive voice iko namna gani. Tuanze na mfano wetu wa kwanza, example 1 katika past perfect. Example 1, my friend had given me so much money. My friend had given me so much money. My friend had given me so much money inamaanisha rafiki yangu alikuwa amenipa pesa nyingi sana. Rafiki yangu alikuwa amenipa pesa nyingi sana, lakini pia wengine waseme pesa, wanasema hela. Kwa hiyo ni sana kusema rafiki yangu alikuwa amenipa hela nyingi sana, au wengine pia wanasema fedha. Rafiki yangu alikuwa amenipa fedha nyingi sana. My friend had given me so much money. Sasa sentensi inatoka katika kauli ya kutenda inaenda katika kauli ya kutendwa kama ifuatavyo. I had been given so much money by my friend. I had been given so much money by my friend. Inayomaanisha nilikuwa nimepewa pesa nyingi sana na rafiki yangu, au nilikuwa nimepewa hela nyingi sana na rafiki yangu, au pia nilikuwa nimepewa fedha nyingi sana na rafiki yangu. I had been given so much money by my friend. Tutoke hapo twende katika somo la 64, lesson 64. Ni passive voice ile ile inaendelea, lakini hapa ni kwa upande wa past perfect continuous or past perfect progressive tense. Past perfect continuous or past perfect progressive tense, ambayo inamaanisha wakati uliopita hali timilifu na inayoendelea, au wakati uliopita hali timilifu na endelevu. Tuangalie sasa kwa upande wa past perfect continuous au past perfect progressive tense, sentences zilikuwaje katika upande wa kauli ya kutenda na kauli ya kutendwa. Example 1, tunaanza na kauli ya kutenda. I had been doing this work for 15 years when I moved to this house. I had been doing this work for 15 years when I moved to this house. Inayomaanisha nilikuwa nikifanya kazi hii kwa miaka 15 nilipohamia nyumba hii. Lakini pia wengine wanasema nilipohamia kwenye nyumba hii. Wengine pia wanasema nilipohamia katika nyumba hii. Kwa hiyo I had been doing this work for 15 years when I moved to this house inaweza kuwa nilikuwa nikifanya kazi hii kwa miaka 15 nilipohamia kwenye nyumba hii, au nilikuwa nikifanya kazi kwa miaka 15 nilipohamia katika nyumba hii na kadhalika. Lakini pia hii when wakati mwingine inaweza katafsiriwa na kuwa tukianzia hapa when I moved to this house inaweza kuwa wakati nilipohamia kwenye nyumba hii au wakati nilipohamia nyumba hii na kadhalika. Sasa twende tuangalie, je, katika kauli ya kutendwa sentensi hiyo inakuwaje? Inakuwa hivi: this work had been being done by me for 15 years when I moved to this house. This work had been being done by me for 15 years when I moved to this house. Inamaanisha kazi hii ilikuwa ikifanywa na mimi kwa miaka 15 nilipohamia kwenye nyumba hii, au wakati nilipohamia katika nyumba hii. This work had been being done by me for 15 years when I moved to this house. Kazi hii ilikuwa ikifanywa na mimi kwa miaka 15 nilipohamia nyumba hii, au nilipohamia kwenye nyumba hii, au nilipohamia katika nyumba hii. Twende tuangalie somo letu la mwisho kwa upande wa marudio haya ambalo ni somo la 65, lesson 65. Ni passive voice ile ile inaendelea, lakini hapa tunahama sasa, tunatoka katika past tunaenda katika present, na hapa tunaangalia kipengele cha kwanza kabisa katika present kwa upande wa passive voice ambacho ni simple present tense. Simple present tense au pengine wengine pia husema present simple tense, simple present tense or present simple tense, wakati uliopo hali ya kawaida. Pia wengine wanasema wakati uliopo hali rahisi, wengine pia wanasema wakati uliopo hali ya mazoea. Twende katika mfano wetu moja kwa moja, example 1. Kwa upande wa kauli ya kutenda tuna sentensi hii, kids love TV. Kids love TV inamaanisha watoto hupenda TV au watoto huwa wanapenda TV. Wengine pia wasema watoto hupendaga TV. Sentensi hii ina maana hizo zote kwa Kiswahili kulingana na Kiswahili ambacho kinaeleweka kwako kwa urahisi zaidi. Lakini pia tunaweza tukaitoa hii sentence kwenye kauli ya kutenda kama hivi, tukaipeleka kwenye kauli ya kutendwa na ikawa hivi ifuatavyo: TV is loved by kids. TV is loved by kids, inayomaanisha TV hupendwa na watoto au TV huwa inapendwa na watoto. Lakini pia wengine huweza kusema TV hupendwaga na watoto na vitu kama hivyo. Kwa baada ya kuwa tumeona hivi vipengele vyote vitano ambavyo ni masomo matano ambayo tumeyafanyia marudio kwa kuona angalau sentensi moja moja kwa kila somo, na tukitoa hiyo sentensi kutoka katika kauli ya kutenda na kwenda katika kauli ya kutendwa, unaweza ukaendelea kufuatilia kwa kina kila somo ambalo yumkini kulielewa vizuri, na kama haya masomo yote hujawahi kuyapitia, basi utakuwa unaandika namba ya somo husika kama ifuatavyo. Unaandika kwa mfano hili somo la 65, utaandika somo la 65, 65 ya namba kama inavyoonekana hapo, unaandika somo la 65 Kiingereza cha kuongea. Ukishaandika haya maneno, ukitafuta YouTube hilo somo utalipata moja kwa moja na utajifunza kwa kina. Utaanza na mfano huu ambao umeuona hapa, lakini pia utaendelea na mifano mingine iliyopo pale na maelezo mengi ya ziada yaliyopo katika somo hili, tofauti na haya mafupi ambayo umeyaona kupitia au umeyapata kupitia marudio haya. Nirudi tena mwanzo tena mpaka mwisho nikisoma sentensi baada ya sentensi, somo baada ya somo, na nikisoma kwa Kiingereza tu ili kusaidie kuona kama unakumbuka kwa kiasi gani kile ambacho nimekisema hapa. Hizi sentensi unazikumbuka kwa kiasi gani kwa upande wa Kiswahili unapozisikia kwa Kiingereza. Twende moja kwa moja katika lesson 61, somo 61, lesson 61, passive voice, simple past tense. Number 1, my friend gave me money. I was given money by my friend. Lesson 62, passive voice, past continuous or progressive tense. Number 1, she was writing a job application letter. A job application letter was being written by her. Lesson 63, passive voice, past perfect tense. Number 1, my friend had given me so much money. I had been given so much money by my friend. Lesson 64, passive voice, past perfect continuous or progressive tense. Number 1, I had been doing this work for 15 years when I moved to this house. This work had been being done by me for 15 years when I moved to this house. Lesson 65, passive voice, simple present tense. Number 1, kids love TV. TV is loved by kids.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.